Ongea mzee Mungu wetu jinsi. Hello?
Kutumia na hii nyingine mwenyekiti. Mwenyekiti.
Chama,
Naam,
Sasa nitakutumia na hii nyingine
mnaitwa.
sawa.
ya mama mtoto wake. Wale wenzetu tunajua hivi viungo vya binadamu kama spare, kutoa ule moyo wakati bado unapona. Kwa hiyo mama akaandika ule moyo mwenye tatizo apewe. Kuna mtu alikuwa na tatizo la moyo akabandikwa ule moyo, akaendelea kufanya kazi.
Ule moyo yule jamaa ndio mwanawe yuko hai.
Eh,
Tatizo
Lakini yeye ndio mwenye kupata mkono na
eh.
ikabidi tumuombe Sheikh Uwesu kwa niaba ya familia ya Sheikh Khalfan aturuhusu kwamba mchana huu ikiwa itawapendeza mtembelee hapa Kabondo Zawiyani kwa Sheikh Ibrahim Kabeke. Nilipata habari mwaka jana juzi, Sheikh Jongo alifika na alitembelea hapa. Sheikh Mataka yeye anakuja mara kwa mara, yeye kwa sababu ni mwenyekiti wa Interfaith Taifa, mara nyingine hupata hizo fursa za kuja mara kwa mara, na akitutembelea Ujiji huwa anakuja kufanya ziara. Sheikh Isa mpaka akaja. Lakini tunasema leo ni vizuri tutembelee mchana huu na sisi tupate baraka ya ndimi zenu kuwaombea Mungu wazee wetu. Lakini baada ya kuwa tumemaliza ule utaratibu wa kuongea na Sheikh Uwesu na familia, Haji Hussein akamuomba Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan na kumjulisha juu ya jambo hili, na Sheikh mara moja akakubali, sasa sina neno wageni, lakini ikamlazimu pia muombe kadhi. Kadhi akasema hata ningekuwa na ratiba ningeifuta kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo kabla ya lolote, nitumie fursa hii kuwashukuruni na kuwakaribisheni hapa Zawiyani Kabondo. Na sisi hapa huwa tuna shughuli kila mwezi 10 au 11 mfungo 7 ndio tunafanya shughuli hauli ya Sheikh Ibrahim Kabeke ambaye yeye alifariki mwaka 1956. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya hauli ya 65 66 hivi. Karibu mzee ndugu. Kwa hiyo eneo hili ni la zamani sana, na ukisikia Ujiji asili ni ukanda huu. Unaanzia huko juu kunaitwa Kasimu, ndio unateremka nayo unakuja ndio Kitongoni, unakuja Kabondo Migombani, ndio unakwenda huko kunakoitwa Rutale, kuna sehemu inaitwa Kasho na kadhalika. Japokuwa sasa hivi watu wengi wa nje ya Kigoma wamekuwa wakirafiisha Buzebazeba kama ndio Ujiji, wakati kule ni Mahameni. Na ndio maana wazee wenyewe wa Kijiji hata ile Kigoma mjini kule hawakubali kuita Kigoma mjini, wao wanasema kule ni madukani, bali mjini ni Ujiji.
Ni wazee waliupenda sana mji wao. Nilipata historia moja ya mzee wetu anaitwa Sheikh Idi Mgoi, ni mzee maarufu hapa. Siku moja alikuwa Dar es Salaam, anaondoka anasafiri, anakwenda yani, wamechukua wale vijana wa mizigo, wamebebea mizigo yake, wametia kwenye toroli, sasa wanakwenda naye station pale. Yule kijana mtu akamwita, "Wewe njoo." Akamwambia, "Nisubiri bwana, nampeleka huyu mzee wa Kigoma." Akamwambia, "Kijana, simama, shika adabu zako, huna adabu." Kijana akasimama, "Unaita ni mzee wa Kigoma? Sema mzee wa Ujiji."
Basi
Kwa hiyo Sheikh Jongo, kwa ile fursa unayopata, kama Mungu atakuwezesha, bado unakaribishwa, na tutamuomba shemeji yako apite kwanza ile siri asipeleke kule Dar es Salaam.
akaharibu mambo.
Na kwa kuwa kadhi yupo, basi anaweza akamaliza kila kitu, kwa sababu leo kaja na katibu wake.
Shemeji zangu ni wawili, wewe unataka na huyo hapo shemeji yangu.
Basi tuombe wayastiri.
Sasa naye anakuja sana Dar es Salaam, asiharibu.
Kwa hiyo karibuni sana. Hapa nyuma tuna mti mmoja unaitwa mrandirangi, nyuma tu hapo hapa, una zaidi ya miaka 100. Kwa kimsingi ni eneo la asili, na huu msikiti hii ni kama awamu ya tatu kujengwa au ya nne.
Ndio.
Hii ya mwisho ametusaidia ndugu yetu Bwana Shaabani Maranda, Rajab Shaabani Maranda ametusaidia kujenga nyumba hii. Basi na kwa safari hii umeingia hadi kwenye nyumba ya Sheikh Ibrahim Kabeki. Wenyewe maeneo hayo ya msikiti kwa upande wa kina mama ndio nyumba ya Sheikh Ibrahim. Eneo hili ni eneo ambalo inasemekana Sheikh Ibrahim alimjengea mwanaye Sheikh Muhammad kama ni nyumba yake ya kukaa na kuishi. Kwa Alhaji Hussein akaja na fikra sasa, basi madhali mzee mwenyewe Sheikh Muhammad ameamua nyumba ya baba yake ingie kwenye msikiti, basi na nyumba yake iwe zawia, tuitoe zawia kule msikitini, sasa itengenezwe eneo lake. Kwa hapa ilikuwa ni madrasa, kwa tukawa sasa imefanywa kuwa zawia, imetanuliwa na madrasa wamesogeza nyuma kidogo, madrasa sasa iwe na madrasa hii na kituo hichi kinaitwa Ibrahimia.
Ishakuwa madrasa inaoperate.
Na operate inafanya kazi. Tuna wanafunzi zaidi ya 200
Oh.
na tuna wanafunzi tulichukua asili ile ya kuwachukua wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali vijijini, Kongo, Burundi, kuweka na walimu hapa wanaendelea na Hussein ndiye anasimamia. Yeye amekubali kubaki hapa. Kwa hiyo tunaomba pia dua zenu, Mungu akaimarishe kituo hichi kama alivyoimarishia wazee, iendelee.
Sana
Iendelee. Kwa hiyo niliona niseme hayo machache, lakini tunaomba sana mridhie tupate japo mstari mmoja mmoja wa Qur'ani, hapo thawabu ziwaendee wazee wetu, na sisi tutakuwa tumepata ile fadhila ya ndugu zetu inshallah.
sana. Sawa Yusuf, hilo likisema lisikawie. Mtu anaweza kuambia soma Qur'an akaelewa.
Allah
Mimi nikasema faqra'u ma tayassara min al-Qur'an.
Allah Allah
Mimi
Mjumbe wa Baraza la Ulama, mwakilishi wa Mufti wa Tanzania.
Sawa.
Sasa wewe amri yako itatekelezwa.
Basi mshirikeni tena. Eh? Nami kama mzee yoyote kazi mzee
Au zinaendelea.
Ndio.
Nimechukua
Sasa
Walikuwa wanatucheki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة.
Ibrahim Kabeke, Sheikh Kiumbe bin Maksudi, Sheikh Alfan bin Muhammad bin Bijali, Sheikh Saleh bin Muhammad bin Rahani, Khalifa Maftah Ayenda, Sheikh Ahmed Muhammad bin Bwege, Mwinyi Hassan bin Musa, Musa bin Hassan, Ahmed Muhammad, Muhammad Mugharibu, Sheikh Mahmud Kiumbe, Sheikh Khalfan Kiumbe, Sheikh Omar Hamid Mkunda, Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, Sheikh Musa Muhammad Ibrahim Kabeke, Sheikh Barwani bin Muhammad Ibrahim Kabeke, Sheikh Idi bin Hassan Kiburwa, Sheikh Hussein Taufiki Msanga, Mwinyi Hassan bin Musa, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Hussein Kitumba, Sheikh Ismail Karanga, Sheikh Isa Majaliwa, Fatma binti Ibrahim Kabeke, Zainab binti Mrisho, Fatma binti Almasi, Luhai binti Baruki, Habiba binti Barwani, Tatu binti Mrisho, Khadija binti Ali, Mzee Musa bin Hanzuruni na wengine wote na mashehe wote.
Alhamdulillah.
Asanteni sana, tunashukuru sana. Basi
Sisi tunashukuru sana kwa kutualika. Rahim. Kwa niaba ya sisi sote tulioalikwa, tunawashukuru wenyeji wetu kwa yote mazuri waliotufunzia, na hakika hakuna baya, tumepata mazuri matupu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awalipe kheri na ajaye.
Tukutane tena na tena katika vikao kama hivi vya kheri. Baada ya kusema haya, nafikiri nimetimiza ile amri.
Sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين يا رب، آمين يا رب.
Wallahi mwaka huu uliopita tumefuturu kwa nani bin Slum.
Ndio.
Mimi hata sikumbuki, nikamwambia Mtume amila lakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Hii am inaingia wakati wa kufuturu, inaingia wakati wa kufuturu. Kwa hiyo umumati hizi zinasaidia inapokosekana ile khas ya jambo hili. Nikamwambia na ndio maana nyinyi mnawatia watu katika bid'a kwa sababu ya kaida hii. Hii kaida usulia, na nyinyi hamtaki kutamasaki nayo, mnatamasaki na fikra zenu tu. Unaona? Shekhe, angalia vizuri shekhe. Nitakwenda kuitizama hiyo hadithi kama imethibiti. Nikamwambia nenda kaitizame, lakini mimi ninajua kwamba hadithi hii toka utoto sijajua maana yake ni hadithi au si hadithi, wala kusihi wala kutokusihi. Nimewasikia wazee wanasema mtu akikufanyia wema, lakini je, unavyoelekea sasa wa kibinadamu, mtu aliyekufanyia wema uelekea tu wa kibinadamu, fikra yako ndio inasemaje? Anasema fikra inaonyesha kama sawa sawa. Basi ukiona fikra inakubali ndio basi na mtume kakubali.
Kwa sababu hata mashehe wao mimi natizamaga zile nani za Ibn Baz, mimi bwana, hii sijapokea kama hadithi, lakini huu mtiririko wa maneno huu, haya ni maneno mazuri.
اللهم صل على محمد.
Basi tuombe ndio. Hapana wewe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. واتصلت العيون بالنظر، وتزخرفت الأرضون بالوطن، وحج حج واعتمر ولبى ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهنا ولكل كرب عظيم. فرج عنا ما نحن فيه، فرج عنا ما نحن فيه، فرج عنا ما نحن فيه، بحق بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد.
Alhamdulillah.
Basi kwa nafasi yako na kwa sababu mwenyekiti alitaja habari ya mikasa mikasa, naomba niseme huu alafu tumalize.
Mwisho naam. Kweli.